Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefuata alotuelekeza mwalimu. So Simba ni timu ambayo inapenda kucheza na sisi pia same. So tulichoambiwa ni kuwa sana wengi katikati, tutumie zone ya middle block ili tusiruhusu sana Simba wapate nafasi ya kupiga penetration pass. Hicho ndo tulifanya first half.
KMC striker mmoja, mabeki ambao wenye experience, ilikuwa tough kiasi gani mechi nzima? Kwa upande wako?
Ilikuwa game ngumu kwa sababu ni mabeki ambao ni wazuri, lakini nimeshafunga kwenye mabeki wengine wazuri kama hawa. So kwangu ilikuwa ni kuendeleza kile ambacho nimebarikiwa.
Kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza, watu walikuwa wanasema kwamba Inonga atakuwini sana. Unakuja kufunga goli la kwanza, wakasema sasa Inonga atakupa heshima kwa namna ambavyo ulikuwa unacheza. Kwa kweli kwaje?
Nilichoelekezwa ni kukimbia behind ya migongo ya mabeki. So usiombe mpira ukiwa umefesi goli lako, itakuwa ni simple beki kukaba. Kwa hiyo nilichoelekezwa ndo nimekuja kufanyia kazi.
Mwalimu alikuita hapa kwenye touchline wakati mnaongozwa 2-1. Yapi ambayo amekwambia kiasi ambacho Tepsi anapiga shuti, Ayubu anacheza, unafanya finishing ya bao la pili?
Aliniambia muda bado, kwa hiyo tutulie tucheze, lakini pia tuwahi kufika katika eneo la penalty box. Yeah.
Unadhani kwa nini mashabiki wengi hupenda kutembelea na upepo wa hizi timu mbili, kwamba wale waliofunga tano basi wale wengine wanaweza wakapata magoli mengi, kwa sababu pia wana hamasa kutoka katika michezo ya kimataifa ambao mchezo wa mwisho waliocheza hapa Dar es Salaam walipata ushindi. Kwa nini mashabiki wanakuwa na hali kama hii?
Mashabiki siku zote wanapenda furaha, so wanachokiona kwenye mwendelezo wao wa furaha basi wanahisi ndio hicho hicho ambacho kinaweza kutokea. Tuliona Bayern wamefungwa 5, lakini juzi wameshinda na wako nafasi ya pili kwenye ligi. So kwetu tulikuja na tahadhari na tuweze kucheza mpira.
Kabla ya mchezo, mtu gani alikuwa kuchunga kwenu kwenye upande wa Simba ambaye mlimdiscuss kwa bwana lazima?
Sisi wakati tunatoka camp teacher hakutuambia mtu ambaye ni wa kumzuia, lakini alichoelekeza ni kuweza kuzuia Simba wasipige penetration pass, tuwe wengi katikati basi.
Mmekuwa na timu nzuri ama timu yenye mwendelezo mzuri katika msimu huu. Malengo ni kumaliza katika nafasi za juu ama katikati? Maana kumekuwa kuna hiyo dhana kwamba si tumalize tu kwenye ligi. Nyinyi malengo yenu hasa yamebaki kwa nini?
Walifanya wonders Leicester City. So football ikiwa fair, anything can happen.
Waziri, inapotokea unacheza labda na Simba, basi wale wapinzani wao wanakuwa upande wenu. Unapocheza na Yanga, wapinzani wao pia wanakuwa upande wenu. Leo mlikuwa mlipata support hasa huko mitandaoni kumechafuka. Waziri Junior, Waziri Junior, huyu bwana alipita Jangwani, kwa hiyo ana hasira nao hawa.
Pia before kwenda Yanga nishai kwa timu nyingine na nimewafunga Simba. So kwangu ni yeah.
Inakuongezea morali hii kupata mashabiki wa upande mwingine kuja kushabikia.
Sijui, lakini yoyote kwangu ni fans.
Leo hatukukiona kispika, ilikuwaje?
Alikisahau chukuchuku
Pressure game.
ya hope. Ya kwa sababu kama mechi mbili tulifungwa hapa, so alikuwa na wasiwasi pia.
Shukrani.
Na asante.